Kamati ya ulinzi na usalama wilayani Kilwa kwa kushirikiana na wakala wa misitu nchini TFS pamoja na idara ya wanyamapori wameendesha operesheni ya kuhamisha mifugo iliyo katika misitu ya Mitalule na Likonde na kufanikiwa kuondosha jumla ya ng'ombe 6,000 na kuchoma moto makazi ya mifugo hiyo. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka Kilwa inasomwa hapa studio.
Katika operesheni hiyo inaongozwa na kikosi cha jeshi la polisi na askari wa wanyamapori wilaya ya Kilwa baada ya wafugaji kuvamia maeneo ya vijiji vya Ngea na Kipitimbi, ambapo katika mpango wa matumizi bora ya ardhi havikupangiwa kupokea mifugo, lakini ng'ombe hao wamekuwa wakilishwa katika misitu ya hifadhi. Mkuu wa wilaya ya Kilwa Christopher Ngubiagai alitoa agizo la kuondoa mifugo kwenye hifadhi Februari mwaka huu. Ameeleza kuwa kuongezeka kwa mifugo wilayani humo kunachangia athari mbalimbali ikiwa ni pamoja na uchafuzi wa vyanzo vya maji na uharibifu wa ziwa la kitalii la Maliwe na kuathiri uoto wa asili.
Ardhi haiongezeki, lakini binadamu na mifugo inaongezeka. Ni vema sasa kila mfugaji, kila mkulima, kila mvuvi na mfanyabiashara kuona namna gani bora anaweza kutunza kiasi ambacho kinaendana na eneo ambalo wamekabidhiwa kisheria.
Awali akitoa taarifa ya operesheni hiyo, meneja misitu TFS wilaya ya Kilwa Salhina Kashenge alibainisha kuwa ofisi ya wilaya ya misitu wilayani humo imeendesha operesheni hizo kwa mafanikio, huku akiwataka wafugaji kufuata sheria za matumizi bora ya ardhi.
Katika zoezi la kuondoa mifugo katika misitu ya hifadhi tumefanikiwa kuondoa takribani mifugo 6,000 ambayo ilikuwa ndani ya hifadhi, na tumeshachoma na mabanda maboma
mpaka kwenye mabanda yao tumefika, tumechoma moto, tumeharibu yale mabazizi yote yale. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado tunazidi kuomba TFS izidi kuchukua ushirikiano na vijiji, tuzidi kuendeleza hili zoezi.
Imekuwa Ngea sasa hivi ni kimbilio cha ng'ombe kwa sababu Ngea kuna ziwa Maliwe, nafikiri mwandishi jana uliona lile ziwa. Kwa hiyo watu pale wanapata maji pale. Sasa jinsi makundi walivyokuwepo hawa ng'ombe, kama wataendelea sana, lile ziwa huenda likawa limeathirika.